Mimi naweza nikasema hii tuzo ambayo nimeweza kupokea leo kwa mara ya pili ni kwa ajili ya familia, ndugu zangu ambao wapo Kongo ambao wanaendelea kupitia kipindi kigumu kwa ajili ya vita ya M23. Basi nawatumia hii kama zawadi, na pia mashabiki wa Dodoma Jiji pia nawashukuru kwa hiyo support ambayo wanaendelea kututolea. Wasichoke kuendelea kutusupport, waendelee kutusupport kwa ajili ya timu yao, na sisi ni tutaendelea kupambana mpaka mwisho.
Sawa, umekuwa na namba nzuri tangia unaingia Dodoma Jiji, Mwana Kibuta, kwa msimu huu. Mechi iliyopita ulihusika kwenye magoli mawili. Umezungumzia mechi ya KMC pia ulikuwa mchezaji bora wa mechi. Hii ni mwalimu zaidi amekubadilisha ama Mwana Kibuta yeye mwenyewe kwa msimu huu ameamua kukua hivi?
Unaona, kwenye maisha ukaweka malengo, Mwenyezi Mungu pia anakusaidia na unayafikia. Mimi napambana msimu huu, basi kama Mwenyezi Mungu atanifanyia, atanipatia uwezo niweze tengeneza pia njia ya kuzogea mbele.
Lusajo, tumeona tangu umekuja Dodoma Jiji umekuwa sio Lusajo yule ambaye tulikuwa tunamtegemea, na tunafahamu ulikuwa umewahi kuweka malengo kwamba unatamani uvunje rekodi ya John Bocco. Nini tatizo?
Mimi nadhani mpira una vipindi viwili, kuna kipindi utakuwa bora zaidi, kuna kipindi unaweza sometimes nakataa. Nadhani kila kitu wakati na ligi bado haijaisha. Kwa hiyo nadhani bado una nafasi ya kufanya vizuri.
Okay, jitihada ni zipi sasa kuhakikisha unarudisha ubora wako?
Ni kuongeza tu umakini. Kuongeza umakini na nitakapopata nafasi nizidi kufanya vizuri.